Na wiki hii tunaendelea kuidedicate kwa mamalishe wa thamani, tukizungumzia shughuli yetu rasmi ambayo tulifanya siku ya Jumamosi, ambayo ilifanyika katika viwanja vyetu hapa vya EastAfricaRadio, ambayo ilikuwa na mgeni rasmi ambao ni meya wa jiji Omari Kumbilamoto.
Omar Kumbilamoto.
Lakini pia kulikuwa na wageni waalikwa wakiwemo wadhamini wetu wa msimu wetu wa pili ambao waliwezesha shughuli yetu rasmi ambao ni Gears Company Limited, First Supermarket, kulikuwa na Pikipiki Used Tanzania Company Limited, wadhamini wakuu, yes, wadhamini wakuu Jaden Home Store, Jolukudo Products, walikuwepo hapa pamoja na Big Bone ambao ni wadhamini pia katika msimu wetu huu wa pili, ambao wameneemeka na msimu wetu wa pili wa kampeni ya kuwaongezea thamani mama lishe.
Jolukudo Product.
Theresia yeye anapatikana maeneo ya Kinondoni. Tulipokea video kutoka kwake akijipendekeza mwenyewe, akisema, akijieleza kwamba yeye alisomea mambo ya hotel management, lakini kwa sababu ya ukosefu wa kazi akaamua kujiajiri mwenyewe na ni mamalishe na anaamini ni mamalishe wa thamani, kwa hiyo akaona ana vigezo na anafaa kupita kwenye mchakato.
Alijipendekeza mwenyewe akasema hii fursa lazima nikamatie.
Na kweli huyu hapa,
Na wa thamani kweli kweli. Tunaye leo.
Hi Theresia, mambo?
Poa, mambo.
Jamani tunakupenda wenzako.
Na mimi nawapenda pia.
Yaani tulikuwa tunakujadili siku hiyo ulikuwa unacheza pale mbele. Ah, shoga yangu ulikuwa upitwi.
Tena nakwambia ni vile tu tulichelewa kumleta hapa studio. Alikuwa paonekana pale kwenye video.
Alikuwa sasa hivi kwa tumekuona hapo kwenye TV tukasema mbona Theresia alipendeza kwanza.
ila alijua kunogesha make shughuli si ya kwao hilo.
Ndio.
Sasa mimi nashangaa shughuli ya kwako afu wewe ukae nyuma nyuma itakuwaje? Kwa hiyo ulitisha mwenzangu.
Kwa sababu ile shughuli watu wote walitusindikiza sisi. Sisi ndo tulikuwa walengwa wakubwa.
Umeona eh?
Piga kelele kwa Theresia.
Woyo! Karibu sana. Hebu tuambie kwanza ile siku ya kwanza.
Asante.
Hivi tulikuwa wote watatu tulipomtembelea eh?
Yes.
Mimi, Mariam na Yusta. Hebu kwanza sema ukweli.
Yaani
Tulivyokutembelea ulijisikiaje?
kwanza mliponipigia simu, kwa sababu yani hii namba siwezi kuacha kupokea simu na kuwa nao karibu, kwa sababu wateja wangu wanaitumia hii namba
Aha.
Kaongea vizuri kwanza, na naomba nimkatishe
kwa
Naomba
mamalishe wote mnaosikiliza sasa hivi mjifunze.
Good.
Kuna hiyo changamoto mpaka sasa hivi tunapoongea.
hata mpaka hata hawa tena, naomba niseme vizuri, hata hawa ambao nane tumewaongezea thamani bado wana ili tatizo la kupokea simu. Theresia, naomba uzungumze vizuri kwanza, naomba urejee tena kwa herufi kubwa tena upate kutilia mkazo kuhusiana na swala la simu.
Kwa herufi kubwa. Karibu mama, anza upya.
Pale umesema tulipo kwanza simu yako tulipokupigia.
yani muda ambao mlinipigia ilikuwa ni muda ambao naanza kupokea oda kwa yani oda za wateja wangu. Kwa hiyo ile namba ilivyopigwa, kwa sababu ni namba ambayo ni ngeni, yani sikuwa nayo. Nikahisi labda ni mteja anataka chakula, kwa sababu watu wananipigia yani watu namba yani ngeni tofauti tofauti.
Ndio.
Nikahisi labda ni mteja anataka chakula, nikapokea kwa haraka. Mkaniambia sisi ni EastAfricaRadio tunakuja kukutembelea ofisini kwako. Nikamwambia karibuni, lakini sasa nilipokea tu simu nikasema karibuni, lakini sikuamini kwa sababu ilikuwa ni muda, wakati maombi nilituma ilikuwa ni muda mrefu kidogo. Kwa hiyo nikahisi kwamba labda ishapita kwa sababu ilikuwa niko busy sikusikiliza kipindi tena.
Ndio.
Nikahisi kwamba labda sawa, wadogo zangu nikamwambia jamani, nimepigiwa simu East Africa wanasema wanakuja, wakaniambia matapeli.
Mbona matapeli?
Oyo.
Nikasema isije ikawa ni matapeli. Nikamwambia kama ni wameniambia ongea na dereva mwelekeze, na nimeelekeza. Sasa kama ni matapeli tutajua, lakini nyie tupikeni tumalize.
Sawa sawa.
Kama ni matapeli, kwa sababu hawajaniomba kwamba tutumie hela au tufanyie kitu
Mwenzangu.
Ndio,
chochote,
Sawa sawa.
ndio.
haina shida. Ndio tukasubiri. Nikasema sijui niwapigie niwaulize wako wapi. Nikasema ngoja ikifika nikasema ngoja
Ukawa una kile kimuhemuhe kile.
Kiroho.
nikae, ikifika saa 7 kamili na madakika hawajafika, inabidi niwaulize mmeshafika wapi, ili tujue kama ni matapeli au ni nini.
Ama la.
Basa baada ya muda nikamwambia wamenipigia. Sasa mlivyoniambia tupo kwenye gari nyekundu pale ofisini kwangu, kwa sababu ni barabarani kuna magari mengi. Upande nilioangalia nikaona gari nyekundu, lakini yani mtu kapaki. Kwa hiyo kulikuwa na gari nyekundu.
Ni kweli pale mbele kulikuwa na gari nyekundu imepaki.
Kwa hiyo mimi nikawa nahangaika sasa watakuwa gari mbona ile pale naona kama hamna mtu. Kwa hiyo ilibidi sasa mnaniambia tushapita hii kigorofa kwa chini. Kwa hiyo nikahisi sasa nifuate nje, ndio nikaona kwa nyuma nikamwambia rudini nyuma.
Kwa hiyo pale ndo nilijisikia furaha sana, yaani nilijisikia kwa kweli furaha. Kwa sababu nilivyosikia ile tangazo, baadhi ya wateja wangu wengine walinikatisha tamaa. Hivi una uhakika kwamba utashinda? Nikamwambia vigezo ninavyo, kwanza ni hoteli, yani nimesoma mambo ya hoteli. Kwa hiyo najiamini.
Kwa hiyo wewe umamalisha haubahatishi, umesomea.
Kwa hiyo mimi ni mama lishe, nimesoma. Nani sifa zote za hotelia nazijua kwamba mtu wa hoteli anatakiwa aweje. Kwa hiyo yani najiamini.
Yaani kwanza nikwambie msikilizaji, unajua kwenye maisha kwa nini watu tunatofautiana? Unajua kuna mtu amezaliwa ana ndoto na kuzipambania zile ndoto zako ili uzifikie kunahitaji moyo wa uthubutu kama aliyokuwa nao Theresia. Theresia alikatishwa tamaa na wateja wake, wakamwambia utadhani utashinda. Lakini yeye akasema yani ile kuna ile kitu tunaambiwa dunia jinsi ilivyo, namna unavyojinenea wewe ndivyo ambavyo dunia itakuchukua.
Kabisa.
Ndio.
Ukisema kwamba mimi siwezi kutoboa, hautatoboa. Ukisema kwamba mimi si wa thamani, hautakuwa wa thamani. Lakini Theresia alijinenea kwamba yeye ni wa thamani na leo ni wa thamani kweli kweli. Tumemuongezea thamani katika msimu wa pili wa Mama Lishe. Hivyo tunakwambia na wewe msikilizaji ambaye unasikiliza sasa hivi Mamamia, jinenee wewe vyema, haijalishi wengine wanakunenea nini.
Ndio.
Jisemee wewe mazuri, haijalishi wengine wanakuzungumziaje, kama ambavyo Theresia amejizungumzia na akajipendekeza, na leo tunaye hapa.
Mimi nataka nifahamu jambo moja Theresia, walikuwa wanakukatisha tamaa kwa maneno gani?
Yaani wameniambia ambao wanashinda ni wale masuperstar, yani ambao wana hoteli, yani wana hoteli nzuri. Nikamwambia hata hii ya kwangu ni nzuri.
Wow!
Jamani, jamani.
Yani unajua nimependa ile spirit ya Theresia, nimependa vile ambavyo unajua tunaposema kujiamini ndiko huku tunakomaanisha.
Jamani. Se.
Yani kwa sababu yani yeye alijiamini na akajipa hadhi kwamba yani hapa tuzungumzie tu mama lishe.
Ndio, mtu yoyote sehemu yoyote.
Haijalishi upo katika idara gani, unafanya kitu gani, lakini kwa namna ambavyo unajichukulia, kwa namna ambavyo unajiweka, kwa namna ambavyo unajipa thamani, ndivyo ambavyo watu wengine watakupa thamani.
Kabisa.
Ukijichukulia wa chini, ndugu yangu, utabaki kuwa chini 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 chini.
Utakuwa chini siku zote. Okay, kwa hiyo walikuwa wanasema tunachukua masuperstar.
Yani ambao wana hoteli nzuri.
Kingine
Nikamwambia hata ya kwangu nzuri, na mimi nimejitahidi kuitengeneza kwa sababu ule mgahawa ulikuwa hauko vile.
Yani I love that.
Na maana nilivyoenda kupanga pale walikuwa wamezungushia mabati sijui vitu gani.
ndio
Kwa hiyo mimi nikajitahidi, nikipata hela nalipia kodi ni kubwa kidogo, nalipia kodi kubwa kidogo. Kwa hiyo nikipata hela nalipia kodi, najaribu kutengeneza mazingira. Kwa jikoni kule kulikuwa ni mchanga mchanga.
unapaboresha.
Kwa hiyo nikawa nachukua mifuko ya simenti nikatengeneza. Kule mbele barazani kulikuwa kumebomoka, nikachukua mifuko nikatengeneza. Kwa hiyo nikaambia hata hapa nilipofikia natamani niwe na mgahawa mzuri kama wakina Shilole hivyo, unaangalia kwenye mitandao migahawa yao mizuri.
Ndio. Ndio.
Na mimi natamani siku moja niwe na ndoto ya kuwa na mgahawa wangu mzuri. Lakini kwa sababu kipato changu ninachokipata ni kidogo, na wazazi na familia
Unagawana nao.
Wanakutegemea
nagawana nao. Kwa hiyo siwezi nikapata ile hela yote nikasema basi niwekeze. Kwa hiyo naenda kidogo kidogo, nikipata, nikiona wapi kuna mazingira mabovu narekebisha, lakini mazingira hayakuwa vile. Hata ambao walikuwa wanaojua mgahawa wangu wengi walikuwa wakija wananipongeza, hongera umejitahidi, hongera umejitahidi.
Ndio, umeboresha.
Kwa sababu mazingira ambao niko pale, wapo watu ambao wako maofisini, wako watu ambao ni madokta, yaani tuseme wapo watu ambao ni watu ambao wana hadhi zao. Kwa hiyo nabidi nikipata kidogo na mimi narekebisha hivyo. Kwa hiyo nashukuru Mungu, naomba Mungu anipe nguvu, yani siku nyingine mkute mazingira yako tofauti.
Wow, wow. Unajua mpaka tumekupa hizo zawadi, kwanza mazingira yako ni mazuri na umejitahidi.
kabisa.
Hebu tuambie tulivyokupigia sasa simu ya pili ya kwamba umepenya kwenye wale 8.
Mi kwanza kabla tujafika hapo nataka kujua sasa tulivyofika wale wanaona matapeli pale tulipokuwa tunajibweda. Akasema leo nimepatikana, tupokee ama nini?
Tulivyofika vipi? Ukasema
Sasa ndo tumefika pale. Jinsi ulivyotuona, ulionaje? Ulihisi kwamba kuna utapeli ama kuna vitu? Yaani sema ukweli vile ambavyo ulijisikia.
Yaani useme ukweli kabisa, kama ulituona wababaishaji, useme ukweli ufunguki.
Yani nilivyoona kweli nilisikia vizuri, kwa hiyo nikajiona ni wa thamani na mimi nastahili, ngoja waje waangalie nini ambacho watakikuta, kama nipo ambapo vitu wanavitaka na mimi Mungu nitapita. Basi nilisikia hivyo.
tulivyoondoka huko nyuma kusema
Yaani yule ndo Yusta.
Yani sikuongea chochote.
Mama, umemwona yule chualo mama yangu, yule ndo Mariam. Yaani hakukuwa na vitu kama hivyo.
Yani ni Kuna mteja wangu mmoja nikamwambia nani East Africa wamekuja, maana pia yeye aliniambia jipendekeze, nikamwambia mimi nishajipendekeza. Yeye alikuwa ananipa moyo tena, akasema
Ah, wow.
Yeye ni
Maana pale tulikuta
anakufahamu.
msikilizaji.
wadada wawili, ni yupi kati ya wale?
Jamani. Ni yupi pale? Yule mnene mnene kidogo alikuwa kule.
Yule mnene nene au mwembamba?
Kuna mkaka mmoja hivi yuko studio,
Ah, ni mkaka.
Mkaka.
Swai studio.
Okay.
Ah, okay. Ehe, akasemaje?
Akasema aliniambia nijipendekeze. Yeye tena alikuja akaniambia nije ni kwa sababu yeye anahusika na studio. Akasema niende niandae mazingira aje anichukue clip. Nikamwambia mimi tayari nishatuma, kama ni nzuri au ni mbaya
Maana unaweza kuchelewa chelewa hujataka.
Hivyo hivyo umejilipua.
nishatuma tayari. Akasema basi haina shida. Ila ndo akasema haina shida, wamekuja, kwa nini hujaniita? Nikamwambia washaondoka.
Ah.
Hata hivyo nikahisi labda leo umetoka haupo ofisini. Akasema sawa, ndio tusubirie majibu.
Na hatukuwa wakaaji, si mnakumbuka?
Achukua wakaaji.
Yeah, faster faster.
Na tukwambie tu msikilizaji, yani ile siku tumeiona video ya Theresia ile mara ya kwanza alivyotuma, unajua alijisnap eh? Tukasema he, sasa umamalishe mwenzangu snap mpaka kwenye kujipendekeza.
Hatari, hatari.
Na tulipofika pia siku zile tulikwambia.
Na napenda picha. Actually Theresia ni yule mtu ambaye yuko modern, mrembo na anajipenda mwenyewe.
Ni mrembo kwanza. Yeah. Oh,
Na kuna picha nyingine tulitumiwa ya mapendekezo ya Theresia, huyu kavaa apron na
Tulikupa
yes.
kofia yake kasimama pale
Yeah.
She's smart.
mgahawani kwake.
She's smart. Tulikupa zawadi gani? Waambie wananchi tusiseme sisi.
Nimepata blender.
Sema commercial brand.
Commercial.
Yes,
Ile inataka mpaka vyupa. Mama weka uzito mama.
nimepata commercial blender chap chap ambayo ni jiko la gesi. Kuna jiko la kutumia kuni, kuna sukari, kuna mchele, kuna mafuta, kuna fire extinguisher, kuna hela.
Kuni. Hela shingapi?
Ilikuwa 30,000 kwa jumla.
Good girl.
Vitu vingine kulikuwa
Na hiyo 30, 25,000 imetoka kwa Mea na 5,000 ilitoka kwa Mr. Pikipiki Used,
Kulikuwa na nini?
na bidhaa za Grace Products na asili yangu, Grace Products na asili yangu.
Yeah. Unajisikiaje? Hebu tupe hisia za kufunguka unavyojisikia.
Yaani najisikia vizuri mpaka sasa hivi. Kwanza tangia juzi yani sielewi hata.
Hata uamini.
Yes. Yaani tangia juzi nikawa siamini kwamba tumefika sehemu ile, tunashukuru Mungu.
Wameshapata habari wale walikwambia ustahili?
Kwanza umwambie wasikilize leo.
Wanajua.
Wanajua?
Yes.
Washapata, wamesemaje?
Wanaangalia tu status hivyo. Wengine wanakupongeza, wengine wanaangalia.
Wacha. Wale wale wengine wanakupongeza.
Wengine wanaumia roho tena.
Hatari.
Na unafikiri ni kwa namna gani bidhaa ambazo tumekupatia katika msimu wetu huu wa pili zitakuongezea thamani wewe kama mamalishe kwenye biashara yako?
Zitaniongezea thamani kwa sababu kama jiko la gesi ile nitapikia haraka haraka, kama nimechelewa nitapashia vyakula. Hilo jiko la kuni pia nitapikia, yani nitapikia vitu
Maharage.
Supu.
vingi. Nitakuwa natengeneza juisi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimeniongezea thamani.
Yeah. Alafu ulituambia ni friji yako brenda yako, ulisema ndo mbovu eh?
Brenda, ndo alikuwa ametoka
Brenda eh?
Nilitoka kununua, kwa hiyo zimefika 2.
kununua Brenda ile. Wow.
Ah, okay. Kwa hiyo sasa hivi mambo ni chap chap. Na ile unaweza ukatengeneza smooth mama.
Yeah, ndio.
Unatengeneza smooth safi pale buku mbili. Wengine mtaani tunakula buku mbili.
Mpaka 5,000.
Smooth eh. Mpaka 5,000. Kwa hiyo ukitengeneza pale mamangu aka sio wewe.
Yaani hapa kwenye bei ndo tunarudi kwenye ile thamani, jinsi mtu alivyojipa thamani.
Teresia, umeolewa? Umeolewa Theresia?
Bado sijaolewa.
Una watoto wangapi?
Na mtoto mmoja.
Oho.
Wow.
Hebu tuambie, baada ya miaka 5 unajiona wapi?
Hai.
Miaka 5 mbele unajiona wapi?
Swali gumu.
Mbona hewa juu juu.
Kwani una maono kuhusiana na wewe mwenyewe?
Maono yangu napenda mgahawa wangu uwe mkubwa, yani. Niwe na mgahawa mkubwa.
Wow.
Basi sisi tukwambie msikilizaji, Theresia ametualika kunywa supu kesho katika mgahawa wake.
Sasa hiyo supu tutakunywa saa ngapi? Saa 6 jamani.
Mbona siku wakati wote nanywewa?
Sasa inabidi ngoja kwanza.
Supu inanywewa kwa sababu naitenga inakaa
Supu inanywewa wakati wote.
Utatuwekea pembeni.
pembeni, chapati naweka pembeni, kwa hiyo ile inakuwa special.
Wow.
Yeah, sasa mambo si hayo.
Oh my God. Mmesikia jamani? Sasa wale mliokasirika sie.
Supu ya nini? Maana kwenye supu hapo kuna supu ya utumbo, kuna ya kuku, kuna ya mbuzi.
Mimi napenda supu ya kuku. Mimi mwenzangu napenda supu ya kuku tena.
Tuchague tu ya kuku wa kienyeji.
Tena ngoja kwanza, ile supu ya kuku wa kienyeji ni tamu sana.
Ni tamu sana marehemu Banza Stone.
Hata ukila na chapati.
Jamani, nimepata message.
Ehe.
Kuna jamaa hapa anaomba awe mume wa Theresia. Makubwa madogo yana
Mazito. Usituharibie shughuli.
Mwenzangu,
hii hapa, hii hapa, hii hapa. Nithamini dada niwe mume wa
nithamini mimi dada niwe mume wa huyo Theresia mtume ya Rabbi.
Kalokwambia anatafuta mume naye.
Hatafuti
hapo chache.
Maana
mume mwenzangu.
Hapo chache.
sio kila mtu ambaye hana mume ni kwamba anatafuta mume.
Anataka mume. Aka eti Theresia au tumekusemea?
Hapo chache.
Hapana, kuna vigezo mtu unataka.
Hayo!
Oyo!
Mbona vigezo kuzingatiwa.
Vigezo na masharti. Naam.
Muda umeenda, tusaidie Theresia, wito wako kwa mamalishe wote. Maana hii kampeni inaendelea na wengi wanajivutafuta sana. Tukishaianza msimu wa tatu, hebu waambie, waelezee ukweli. Ehe.
Watu wawe tu, yani sema watu wajiandae. Kama wakisikia, wao wanasikiliza redio au wao wanaangalia mitandao ya kijamii, wakishafuatilia vitu kama vile wasidharau. Mtu tu ajiamini, yani yeye mwenyewe, hata kama mteja wake asimpendekeze, yeye mwenyewe ajiamini kama mimi nilivyojiamini mpaka nikafika sehemu hii. Wajiamini, wajipendekeze kwa wingi, kama mtu ana vile vigezo atapata.
Wow. Asante kwa kuja Theresia. Jamani, anapika wali umenyooka.
Zile nyama umesahau.
Nyama zile tulizokula pale za kukaanga, nyama laini. Wewe endelea kuboresha tu mapishi yako shoga yetu.
Basi kuna watu mpaka leo wana makasiriko. Wao watakasirika sana na eti tuenda kunywa supu ya kuku.
Ndio. Hatari.
Yaani zile nyama mvozisema tu nasikia njaa inaniuma.
We, hatari.
Mama we.
Theresia tunakushukuru sana jamani.
Na mimi nashukuru sana.
Utuwekee hiyo supu kesho shoga yangu.
Sawa.
Au tutaenda kuinywa siku tukienda kufunga fire extinguisher.
Mimi nadhani kwa sababu tuna zoezi lile la kuja kufunga kizimia moto, basi ndio siku hiyo tutakayokuja kunywa supu.
Good.
Tutakwambia.
Sawa.
Kwa hiyo kesho usiandae.
Sawa.
Andaa jogoo, tetea. Tetea ndo anapendeza kwenye supu.
Yeye ndo si mpi huyu
Tetea bwana, kuku wa
Tetea
wote
kike.
ndo inakuwa na nyama nzuri.
Sawa sawa, Usijali.
Mimi napenda paja.
kidali, mi kidali.
Kuku yenu, kuku mzima
Wewe Rita.
Kuku ni wote wa
atakuwa wa kwenu.
Oyo, kuku mzima.
kwetu.
Sasa kuku si mzima, kwani mapaja si yako mawili?
Mi kidali.
Atachanja chanja hivi, afu mwenye spidi zake.
Kila mtu atapata.
Mwenye spidi zake atakula.
Je, usijipendekeze maana
Kichwa.
Kichwa umechinja wewe.
Ombele atataka miguu. Ombele atataka miguu au filigisi. Makongoro jamani, kwenye kuku unatafuta kongoro. Jamani Theresia, Mungu akubariki sana, tukutakia kila la heri katika uwajibikaji wako jamani.
Amina, mbarikiwe. Napenda kuwashukuru sana Da Mariam, Da Rita, Da Yusta, nawapenda sana.
Asante.
I love you more.
Jamani, na sisi tunakupenda pia, endelea kupambana, endelea kufocus kwenye biashara yako, na tunaamini kabisa kwa bidhaa ambazo tumekupatia katika msimu wetu wa pili, basi tumeongeza thamani yako na thamani yako itapanda na utazitumia vyema pia katika swala lako la biashara, kwa sababu hilo ndo lilikuwa lengo letu kubwa.
Asante sana.
Haya.